Tume ya uchaguzi nchini IEBC imewaondoa wawaniaji 11 waliokuwa wamewasilisha MAombi YA kutaka kuwania urais kwa kukosa kuwasilisha majina ya wagombea wenza kwa muda uliowekwa. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati ametangaza haya alipokutana na wagombea urais hii leo. Wakati huo huo, Chebukati amesema kuwa IEBC inaweza tu kuwazuia wanasiasa walioondolewa mamlakani kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao.
Kilikuwa kikao kati ya tume ya uchaguzi IEBC na wale wote waliokuwa na nia ya kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao. Kikao cha kutathmini iwapo wanasiasa hao wametimiza masharti na maagizo yaliyowekwa na tume hiyo kabla ya kuwasilisha stakabadhi zao rasmi kuanzia tarehe 29 mwezi huu hadi Juni 6. Na baada ya kikao hicho, wawaniaji 11 waliondolewa kwa kukosa kuwataja wawaniaji wenza kufikia tarehe iliyowekwa na tume hiyo.
They include both political party and independents, and they are automatically not going to participate if since they did not meet the requirement.
Hata hivyo, wawaniaji ambao hawajaweza kukusanya sahihi 48,000 wamepewa hadi Jumatano kufanya hivyo.
And at one point, when the requirement was finally communicated to us, we then began to collect IDs. By then we needed more booklets, and your office said they didn't have more booklets.
We have allowed them to submit what they have today and ensure that by the 25th of this month, they have complied with all the signatures, and then the commission will proceed to verify.
Miongoni mwa waliowakilishwa hapa ni kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Mwaniaji mwenza wake Andrew Sunkuli alikuwepo kwa niaba ya Kalonzo ambaye amesafiri nje ya nchi. Na kuhusu suala la uwaniaji wanaokabiliwa na kesi,
And they have been found by any institution by law to fall short of Chapter 6 by way of impeachment. The Commission's position is that they will not be cleared to participate in the elections.
mwaniaji urais wa muungano wa Kenya Kwanza naibu rais William Ruto anatarajiwa kuwasilisha stakabadhi zake kwa IEBC katika ukumbi wa Bomas mnamo Juni 4, huku mwenzake wa muungano wa Azimio Raila Odinga akitarajiwa tarehe 5 mwezi huo wa Juni.
Niwaulize.
Aidha, muda rasmi wa kampeni utaanza Mei 29, Chebukati akiwaonya wanasiasa dhidi ya kutoa matamshi ya kuwachochea watu mbali na kuvunja sheria zilizowekwa.
If anybody has breached the election law, these individuals then should be prosecuted before the DPP.
IEBC pia imetangaza kuwa sajili ya wapiga kura itakuwa tayari kufikia Juni tarehe 9.
Having cases.
Jamila Mohamed, Runinga ya Citizen.